Suluhisho.
And it is vice versa.
Na ni upande upande, hata na mwanamke lazima ajiangalie,
Even the woman should examine herself. Maybe because of your many words, erratic words,
pengine kwa sababu ya maneno zako mengi unaleta shida kwa nyumba, huwezi hata kunyamaza, na hiyo ndio pengine inaleta shida,
you are causing chaos in the house. You can't just keep quiet. That is what is bringing problem. But you keep on blaming your husband.
na kila mara unasema ni bwana, ati yeye yeye ndio, oh, kila mara hasira,
He is the one. He is brutal. He's always angry. Maybe what you are saying is making him angry.
na pengine yale ambayo unasema ndio pengine inamkasirisha.
So examine yourself.
Kwa hivyo jichunguze.
So a leader has to examine himself daily
Kwa hivyo kiongozi lazima ajichunguze yeye mwenyewe kila mara,
to check what might bring the problem.
ili aone kile ambayo pengine inaleta shida.
Okay, we could have done a practical role play, but we don't have the time.
Tumeangalia practical nyingine, lakini hatuna nafasi.
So number 6,
Nambari ya 6,
we are talking about empowerment by the Holy Spirit.
tunaongea kuhusu kupata nguvu wa Roho Mtakatifu.
Jesus said,
Yesu alisema,
it is recorded in Acts chapter 1 verse 8,
imenakiliwa katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8,
that you shall receive power
ya kwamba nanyi mtapokea nguvu
when the Holy Ghost comes upon you.
mpaka wakati Roho wa Mungu itakapokujia.
The Bible says that it is not by might,
Biblia inasema sio kwa ajili ya nguvu,
it is not by power,
sio kwa ajili ya mamlaka,
it is not by wisdom over human beings,
sio kwa ajili ya hekima na mambo ya kibinadamu,
but by the Spirit of God.
bali kwa ajili ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Whatever we do in the house of God
Kwa chochote ambacho tunatenda katika nyumba lake Mungu,
must be empowered and inspired by the Holy Spirit.
lazima tuongozwe na Roho wake Mtakatifu.
Whether it is preaching, whether it is teaching, whatever you do, let the Spirit of God take control.
Hata kama ni kuhubiri, hata kama ni kufundisha, chochote unachotenda, wacha Roho wa Mungu ichukue nafasi,
Then you will see God making progress in you.
na utaona kama Mungu anakuendeleza.
So leadership is impossible without dependence on the Holy Spirit.
Kwa hivyo uongozi haifai iende bila uongozi wa Roho Mtakatifu.
The book of Isaiah, chapter 11, verse 2.
Kitabu cha Isaya 11:2,
Isaiah is talking about that Savior that is coming.
Isaya ananena kuhusu kile ambayo inakuja, Mwokozi.
Savior. He's talking about Jesus.
Anaongea kuhusu Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
He's saying that he will be a leader
Anasema ati atakuwa kiongozi,
because Yahweh's Spirit will rest on him.
manake Roho wake Bwana atakuwa juu yake,
The spirit of wisdom and understanding.
roho ya hekima na kuelewa,
The spirit of counsel and might.
roho ya nguvu na ya kukata kauli,
The spirit of knowledge and the fear of God.
roho wa hekima na wa kuheshimu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A leader must be filled with the Holy Spirit.
Kiongozi lazima ajazwe na Roho Mtakatifu.
And I'm telling you, my sister, my brother,
Na nakwambia dadangu, ndugu yangu,
the number one job that you must do before God every day
nambari ya kwanza ambayo inafaa ufanye kila mara mbele ya Mungu
is to ask Him to allow the leading of the Holy Spirit to take place in your life.
ni uombe Mungu ya kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ipate nafasi katika maisha yako.
If the Holy Spirit is there,
Ikiwa Roho Mtakatifu iko,
you will have wisdom
utakuwa na hekima
to move around everything Obstacles that are in your way.
Ya kutoa kizuizi chochote ambayo iko mbele yako.
If the Holy Spirit is in you,
Ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yako,
you will have proper understanding of the
utakuwa na maelewano vizuri.
If the Holy Spirit is working in you as a leader,
Ikiwa Roho Mtakatifu inafanya ndani yako kama kiongozi,
you will have the right spirit of counseling.
utakuwa na hekima ya kufanya kazi kwa watu,
And you will have might,
na utakuwa na nguvu, sio ile ya kibinadamu, lakini bali ya Mungu.
not that of a human being, but that of God. And then, finally, you will have the fear of God.
Na baadaye mwisho utakuwa na kuheshimu Mungu.
If you are living with the fear of God in you,
Ikiwa unaongoza na uoga wa Mungu ndani yako, utakuwa unafanya mistakes nyingi.
you will not make many mistakes. Because it is the Spirit that will lead you,
Manake ni Roho ndiye itakuwa inakuongoza,
not your own point of view.
sio wewe mwenyewe.
Idea. Amen.
Amen.
Number seven, let us look at a few case studies.
Nambari ya 7, wacha tuangalie mfano zingine.
I'm about to end,
Tayari nitamatishe
and very soon we are going to have a break.
na ndani ya dakika chache tutakuwa na break.
I wanted us to look at case studies of leadership in some two people.
Nataka tuangalie mfano wa uongozi mwingine kuhusu watu wawili.
One, we shall take the leadership that was displayed by Moses.
Ya kwanza nataka niguse uongozi ambayo ilionyeshwa na Musa.
Moses
Musa
thought that it was his duty
alifikiria ya kwamba ilikuwa jukumu yake
to take care of the people of Israel in all respects,
kuongoza wana wa Israeli kwa mambo zote,
because he thought he was the one that would go to the mountain and talk to God face to face.
kwa sababu alifikiria yeye ndiye angeenda kwa mlima na aongee na Mungu uso kwa uso, na hao watu wengine hawangefanya chochote.
And these other people did nothing. Therefore, Moses could spend the whole day
Kwa hivyo Musa angechukua siku nzima
judging between people that had conflict.
ikiwa anafanya kesi kwa wale ambao walikuwa na kuvutana.
If a husband disagreed with the wife,
Kama bwana alikuwa amegombana na mkewe,
that would be brought before Moses.
hiyo ingeleta mbele ya Musa.
If somebody left his cow to go and eat some of the maize of somebody in the field,
Kama pengine mtu aliacha ng'ombe yake ikaenda kwa shamba ya mwenzake,
he has to mediate between them.
yeye alikuwa anafanya hivyo.
So everything else he thought he was the one to do.
Sasa kila kitu Musa alikuwa anafikiria yeye peke yake ndiye anapapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Until
Mpaka
his father-in-law came.
baba mke wake alipokuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when the father-in-law came,
Na baba mke alipokuja,
he found Moses very busy.
alipata kama Musa ako na shughuli nyingi.
He was waiting to see the brother, the son-in-law.
Alikuwa amekaa anangojea mtoto wake mkwe.
And he had just brought the wife of Moses and the children because they had disagreed someday.
Alikuwa ameleta mkewe Musa na watoto wake kwa sababu kuna kukosa kuelewana walikuwa nayo.
He waited until evening.
Alingoja mpaka jioni,
It's when he got time to talk to Moses.
ndipo akapata nafasi ya kuongea na Musa.
And he asked Moses, "What is this you are doing?"
Na akauliza Musa, na nini ni kitu ambacho unatenda?
And Moses told him,
Na Musa akamwambia,
"I am judging these people.
mimi ndio nafanya kesi hawa watu.
I'm the only one with the knowledge.
Mimi peke yangu ndio niko na hekima.
I'm the only one that sees God.
Mimi peke yangu ndio naona Mungu.
So it is only me
So ni mimi peke yangu ambaye naweza fanya haya.
that can judge."
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Moses thought
Na Musa akafikiria
the office that he was given
ya kwamba ile ofisi ambayo alipewa ilikuwa yake peke yake.
was for him alone. He did not require anybody else
Hakuwa anahitaji mtu yeyote alikuja msaidie, kwa sababu wako wamemtii.
because they didn't qualify. I want to tell you today, if you are a leader in the church, know that that office is too big for one person.
Nataka nikuambie siku ya leo, kama wewe ni kiongozi wa kanisa, ujue kwamba ile ofisi ni kubwa sana kwa mtu mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot do everything.
Huwezi kufanya kila kitu peke yako.
That office, you need to share a lot of tasks
Hiyo ofisi inafaa ushare jukumu nyingi ile kwa wengine, lakini Musa alikuwa anaelewa.
out to other people. But Moses did not understand. But when Jethro talked to him,
Lakini wakati Jethro alimuongelesha, alielewa.
he listened. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So a leader that listens.
Kwa hivyo kiongozi anayeelewa.
Moses did not fill his head
Musa hakushika kichwa
with the leadership of his life.
kwa uongozi wa Israeli,
And therefore nobody was going to talk to him.
na hakuna yeyote ambaye angemwongelesha.
He was humble enough
Alikuwa mnyenyekevu ya kutosha ili amwache Jethro
to allow Jethro to talk to him his instructions.
ili amweleze maelezo yake.
A leader must be somebody that will come down
Kiongozi lazima awe mtu ambaye anaweza isha chini
and listen to other ideas.
na asikize mazungumzo zingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
There are some people when they are pastors,
Kuna wengine ambao kama ni wachungaji,
they don't care about the church work.
yeye hajali kamati ya baba, yeye ndio kila kitu.
They are everything. You cannot move if you are carrying all of it.
Huwezi kuendelea kama wewe unabeba kila kitu.
The office is too big for one person.
Ofisi hiyo ni kubwa kwa ajili ya mtu mmoja.
So Jethro got time to throw in his instruction.
Kwa hivyo Jethro, Mungu alimpea nafasi asikie maelezo yake, akamwambia Musa,
He told Moses, "You will burn out, you will wear out.
Musa, wewe utachoka,